Huu ni wakati ambao karibu kila mpenda soka alikuwa akiusubiri kwa hamu kubwa kweli kweli, wakati wa Ballon d'Or. Tayari majina yameshaanza kutoka, majina ya wachezaji wanaowania tuzo za Ballon d'Or. Unajua tuzo za Ballon d'Or zimekuwa na vipengele tofauti tofauti. Tayari kupitia katika page official ya Ballon d'Or wameanza kutoa nominations za watu ambao wanawania tuzo ya Ballon d'Or. Nitakusomea katika vipengele viwili ambavyo tayari vimeshatoka. Unajua tuzo za Ballon d'Or zinakuwa na vipengele vyake. Kuna vipengele vya wanaume na vipengele vya wanawake katika tuzo hii ya Ballon d'Or. Sasa kuna hichi kipengele ambacho tayari kimeshapostiwa kupitia official account kabisa ya Ballon d'Or, kipengele cha Kopa Trophy ama Golden Boy. Kuna kipengele kingine kinaitwa Yashin Trophy. Hichi ni kipengele kwa ajili ya magolikipa bora ambao wamefanya vizuri kweli kweli katika mwaka 2025. Sasa nitaanza kusoma hii Kopa Trophy, then tutakutana kwenye video inayofuata, nitakutajia nomination za Yashin Trophy ama magolikipa bora. Kopa Trophy, hawa ni wachezaji ambao wapo katika umri mdogo, wachezaji wadogo ambao wanafanya mabalaa makubwa. Yuko Ayyoub Bouaddi kutokea pale katika klabu ya Lille nchini Ufaransa, anakipiga French under 17 na ana umri wa miaka 17. Yuko Pau Cubarsí kutokea FC Barcelona ambaye anakipiga katika timu ya taifa ya Spain akiwa na umri wa miaka 18. Desire Doue kutoka PSG Paris Saint-Germain kule nchini Ufaransa, yuko timu ya taifa ya Ufaransa akiwa na umri wa miaka 20. William Estevao kutokea Chelsea alikuwa akipiga katika klabu ya Palmeiras kutokea Brazil, ana umri wa miaka 18. Dean Huijsen kutokea Real Madrid ambaye alikuwa akikipiga katika klabu ya FC Bournemouth ya kule nchini England, lakini this time around amejiunga na klabu ya Real Madrid Spain. Ana umri wa miaka 20 akiwa anaitumikia timu ya taifa ya Spain. Myles Lewis-Skelly kutokea Arsenal naye yupo kwenye nomination akiwa na umri wa miaka 18, anaitumikia pia timu ya taifa ya England. Rodrigo Mora, huyu ni Mportugizi ama Mreno ambaye anakipiga pale katika klabu ya Spain Real Sociedad akiwa na umri wa miaka 18, bwana mdogo hatari kabisa. Joao Neves, Paris Saint-Germain PSG ndipo klabu yake anayoitumikia, lakini ni raia wa Portugal ama Ureno akiwa na umri wa miaka 20. Lamine Yamal, FC Barcelona na timu ya taifa ya Spain akiwa na umri wa miaka 18. Mchezaji wa mwisho kabisa ni Kenan Yildiz, mchezaji ambaye anakipiga pale katika klabu ya Juventus, kibibi kizee cha Turin. Anakipiga katika timu ya taifa ya Turkey akiwa na umri wa miaka 20. Hao ndo wachezaji 10 ambao wanawania tuzo ya Kopa Trophy ama wachezaji wenye umri mdogo waliokichafua katika mwaka 2025. E bana, mimi naomba uniambie hapo kwenye comment kwa mtazamo wako, kwa majina hayo uliyoyaona, unamuona nani akiweza kuibuka na tuzo hii ya Kopa Trophy kwenye Ballon d'Or msimu huu? Drop your comment hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12 ya Dino Television. Endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo. Tayari majina yameshaanza kutoka, majina ya wachezaji wanaowania tuzo za Ballon d'Or. Video iliyopita nimekusomea Kopa Trophy, wachezaji wadogo ambao wanawania tuzo hiyo, kipengele cha Kopa Trophy ama Golden Boy. Kama hujaiangalia video iliyopita, angalia kwenye video za nyuma, hapo utakutana nayo tu. Video hii hapa tunaangalia kipengele cha Yashin Trophy ama kipengele cha magolikipa bora wa 2025 katika Ballon d'Or. Yuko Alisson Becker kutokea pale katika klabu ya Liverpool, lakini pia anakipiga katika timu ya taifa ya Brazil. Yuko Yassine Bounou. Yassine Bounou anakipiga katika klabu ya Al Hilal ya kule nchini Saudi Arabia, Saudi Pro League, lakini pia ni golikipa wa timu ya taifa ya Morocco. Yuko Thibaut Courtois, golikipa wa klabu ya Real Madrid na timu ya taifa ya Belgium. Yuko Gianluigi Donnarumma, golikipa wa Paris Saint-Germain PSG na timu ya taifa ya Italia. Yuko Emiliano Martinez, huyu ni mshindi wa tuzo ya Ballon iliyopita, lakini pia ni golikipa ambaye anakipiga pale katika klabu ya Aston Villa na timu ya taifa ya Argentina. Yuko Jan Oblak anakipiga pale katika klabu ya Atletico Madrid na timu ya taifa ya Slovenia. David Raya, golikipa wa klabu ya Arsenal na timu ya taifa ya Spain.
Matz Sels, golikipa wa Nottingham Forest na timu ya taifa ya Belgium. Yuko Yann Sommer, golikipa wa Inter Milan na timu ya taifa ya Swiss. Golikipa wa mwisho kabisa ni Lucas Chevalier. Lucas Chevalier anakipiga katika klabu ya Lille ya kule nchini Ufaransa, lakini pia ni golikipa wa timu ya taifa ya Ufaransa. Hayo ndo majina 10 ambayo yanawania tuzo ya golikipa bora katika kipengele cha Yashin Trophy kwenye Ballon d'Or ya mwaka 2025. Unamwona golikipa. Hiki ni kipengele cha tatu cha tuzo za Ballon d'Or, kipengele ambacho anakiita Men's Johan Cruyff Trophy. Hichi ni kipengele cha makocha bora. Kocha wa kwanza hapa amewekwa Antonio Conte, kocha ambaye kwa sasa ni kocha mkuu wa klabu ya Napoli, akiisaidia Napoli kuweza kubeba taji la ubingwa wa Serie A, ligi kuu ya nchini Italia. Kocha wa pili ni Luis Enrique. Luis Enrique ni kocha mkuu wa Paris Saint-Germain PSG. PSG as you know imeweza kushinda karibu mataji yote iliyoshiriki msimu huu, lakini iliweza kukosa FIFA Club World Cup. So ni kocha ambaye kiukweli 2025 amefanya maajabu makubwa sana. Kocha wa tatu ni Hansi Flick. Hansi Flick, kocha mkuu wa klabu FC Barcelona, amefanikiwa kubeba kombe la La Liga Santander, kombe la ligi kuu ya nchini Uhispania. Yuko Enzo Maresca, bingwa wa FIFA Club World Cup akiwa na klabu ya Chelsea. Enzo Maresca, kocha mkuu wa klabu ya Chelsea. Lakini kocha wa nne ni Arne Slot, kocha mkuu wa klabu ya Liverpool. Bwana Slot aliweza kushinda ligi kuu ya nchini Uingereza EPL. Hayo ndio majina matano ambayo yanawania kipengele cha Men's Johan Cruyff Trophy, kipengele cha makocha bora wa mwaka 2025 katika tuzo za Ballon d'Or. Unampa nani? Karata yako inadondokea kwa nani? Nani atashinda kipengele hichi cha makocha bora katika tuzo hizi za Ballon d'Or mwaka huu? Drop your comment hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12, endelea kubaki na sisi kila dakika, tutakuwa tunakuletea update za nomination ya wachezaji ama makocha ama chochote tu kulingana na Ballon d'Or ni kitu gani wataweza kuupdate. Bana, mimi naitwa Dennis Dino, hapa ni Super 12, endelea kubaki na sisi. Yes, hichi ni kipengele cha nne katika tuzo za Ballon d'Or, kipengele cha Men's Club of the Year. Kuna FC Barcelona, iko Botafogo kutokea pale nchini Brazil, iko Chelsea kutoka England, iko Liverpool kutoka England, lakini pia iko Paris Saint-Germain kutoka pale katika nchi ya Ufaransa. Hizo ndizo klabu tano ambazo zinawania kipengele cha klabu ya mwaka 2025. Kwa jinsi unavyoziona hizi klabu, unaiona klabu gani ikiibuka bingwa wa tuzo hii ya Men's Club of the Year katika tuzo ya Ballon d'Or? Naomba niambie hapo kwenye comment. Vipengele vingine vitatu nimeshakutajia katika video za nyuma, so scroll utaweza kukutana na vipengele vingine. Kuna kipengele cha Yashin Trophy, kuna kipengele cha tuzo ya mchezaji bora wa mwaka, lakini pia kuna kipengele cha kocha bora wa mwaka utaweza kukutana navyo. Baki na sisi, kuna vipengele vingi vinaendelea kutangazwa. Final, hawa ndo wachezaji 30 ambao wanawania tuzo ya Ballon d'Or kwa mwaka 2025, Men's Ballon d'Or 2025. Nitakusomea kuanzia mchezaji wa kwanza mpaka nambari 30 ya wachezaji ambao wanawania tuzo ya Ballon d'Or katika mwaka 2025. Yuko Jude Bellingham, nyota wa klabu ya Real Madrid. Yuko Ousmane Dembele kutoka pale PSG. Gianluigi Donnarumma, golikipa wa PSG. Desire Doue, bwana mdogo wa PSG. Denzel Dumfries, beki kutoka pale katika klabu ya Inter Milan. Serhou Guirassy, mchezaji wa Borussia Dortmund. Victor Gyökeres, mshambuliaji wa Arsenal kwa sasa, lakini msimu uliopita alikuwa akitumikia klabu ya Lisbon kutokea pale Portugal. Yuko Erling Haaland wa Manchester City, yuko Achraf Hakimi kutoka PSG, yuko Harry Kane wa Bayern Munich, yuko Khvicha Kvaratskhelia kutoka PSG, yuko Roberto Lewandowski kutoka FC Barcelona, Alex Mac Allister kutoka Liverpool, Lautaro Martinez kutoka Inter Milan, Kylian Mbappe kutoka Real Madrid, Scott McTominay kutoka pale katika klabu ya Napoli, yuko Nuno Mendes beki mahili kutoka pale PSG, Joao Neves PSG, Michael Olise kutoka pale Bayern Munich, Cole Palmer kutoka Chelsea, Pedri kutoka FC Barcelona, Rafinha FC Barcelona, Declan Rice kutoka Arsenal, Fabian Ruiz kutoka pale PSG, Mohamed Salah Liverpool, Virgil van Dijk Liverpool, Vinicius Junior Real Madrid, Vitinha Paris Saint-Germain PSG, Florian Wirtz kutoka pale katika klabu ya Liverpool, lakini msimu uliopita alikuwa akitumikia klabu ya Bayer Leverkusen. Na mchezaji wa mwisho kabisa kwenye listi hii ya top 30 ni Lamine Yamal, nyota wa klabu ya FC Barcelona. Hao ndo wachezaji 30 ambao wanawania Ballon d'Or 2025 Men's Ballon d'Or. E bana, mimi naomba niambie hapo kwenye comment, nipangie tu top 3 yako, wachezaji watatu ambao unaona kabisa katika ile top 3 ya Ballon d'Or katika mwaka huu 2025, wachezaji watatu hawakosi. Drop your comment hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12, mimi naitwa Dennis Denominator. Baki na sisi kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo. Paris Saint-Germain PSG inazidi kuvunja rekodi this year katika tuzo za Ballon d'Or kwenye ile nomination ya wachezaji 30 top 30 ya Men's Ballon d'Or 2025 wameweza kutoa wachezaji 9 katika wachezaji 30 ambao wanawania tuzo ya Ballon d'Or ya mwaka 2025. Yuko mchezaji Ousmane Dembele, yuko golikipa Donnarumma, yuko Achraf Hakimi, yuko Desire Doue, yuko Khvicha Kvaratskhelia, yuko Nuno Mendes, yuko Joao Neves, yuko Fabian Ruiz pamoja naye Vitinha. Hao ndo wachezaji ambao wanawania tuzo ya Ballon d'Or kwa mwaka 2025 kutoka pale katika klabu ya Paris Saint-Germain PSG.